Ndugu mpenzi mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV, chaguo la wengi, ni kujuze kwamba kwenye tarafa letu la Uvira tumeamka na majonzi. Jana tariki 16 kuamkia leo 17 kumelia gurudumu za masasi, masasi yalilia mengi sana. Na kama jinsi unavyoona mtangazaji wako hapa, nipo njiani naelekea sehemu ya tukio ili nipate kujua ni kipi ambacho kilisababisha masasi yale mengi kupigwa na nini kilitokea na nini sababu. Kama jinsi unavyoona, niko kwenye mji wa Uvira katika kata la Kavimvira ambapo mazingira yake jinsi unayaona ndo naelekea sasa, na utapata kujua mengi kufatana na kile kilichotokea jana usiku, tupate kujua masasi yalilia ni mengi na nini ambacho kilisababisha yale masasi kulia. Hapa naelekea sehemu ya tukio, na usitoki kando ya TV yako ili kushuhudia nini kitakachojiri siku ya leo kwenye TV yako ya AC Company TV. Karibu.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye maanake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Ule, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esoborchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no. Usanga meshi na baete ya lunusuku taile ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Kama jinsi nilivyokuambia, tayari nipo sehemu ya tukio na hapa ninaye binti ambaye atajitambulisha kwa majina lake na atatuambia kuwa yeye ni nani katika familia hii, na tutapata kusikia mawili au matatu kutoka kwake. Habari yako?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Sofia Mari,
Sofia Marie, katika familia hii we ni nani? Ni mtoto wa hapa, ni mjukuu ama vipi?
ni mtoto wa hapa.
Sofia Marie, unaweza ukatuambia kwa kirefu zaidi, kwa sababu jana kumetokea tukio hapa nyumbani na tunasikia kwamba mama ameondolewa na watu wasiojulikana. So wewe unaweza ukatuambia kwa kirefu ilikuwaje, tukio ilikuwaje?
Jana ilikuwa ni saa 1:58. Tuko ndani na mama akikoroga chai akitaka kukunywa, kisha mimi naikala kukiti, kisha tukakuja ona wanafungula mlango rido, juu mlango ulikuwa wazi, wakafungula rido, kisha wakaingia, walikuwa karibu tano, wengine wakabaki nje. Sasa walibaki nje, wakafika wakauliza, we Mere, we njo waumu? Sisi wote hatukuwajibu. Wakamchukua Mere wakamtoa nje, wakamkaliza nje pale. Kisha Mere akawaambia, msinibebi bali mchukue mambuzi. Nao wakasema hapana, sisi hatujui mambuzi, ila tumekuja kuchukua wewe, wametuma tukuje kuchukua wewe, na kwa hivyo tunakuchukua tunakubeba. Kisha wakaniuliza, wewe leta franga. Nikamwambia mimi sina franga. Ase unataka kutuchezea, leta franga. Nikasema mie sina franga. Bakanichukua telefone bakabeba, bakachukua bateri kubwa bakabeba, bakachukua pano bakabeba, bakachukua kiti kimoja na pazia kumlango wakakata wakabeba.
Sasa pale walisema kwamba hawahitaji chochote, kuna watu waliwatuma kuja kumchukua tu mama. Na katika wale watu ambao waliingia ndani usiku hakuna hata picha ya mtu mmoja ambaye wewe unaweza kusema kwamba unamfahamu.
Hapana kabisa, juu wakati mie nilimuuliza mwe mnasema sio kuko mtu mwenye aliwatumana mke kumchukua, hiyo mtu ni nani? Bakanambia hatutakwambia bali utayajua yote asubuhi bukikucha.
Na baada ya hapo tumeamua kuchukua maamuzi ya kusema kwamba mama amechukuliwa. Na nini kilitokea? Kuna watu ambao walikuja kufanya kile kitu ambacho unaweza kusema kuna serikali ilifika au kuna viongozi wa hapa mtaani kwenu ambao walifika kuja kuulizia nini kinatokea baada ya mama kutekwa?
Kwa vijana ndio walikuja. Ndio walikuja wakauliza, nikakuwa nawadisia vile vile, nikawadisia gisi mambo yalianza na mpaka gisi walimchukua mama wakampeleka.
Mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV, najua mpaka hapo uko nami na unasikia ni nini kiliojiri jana usiku kwa mama huyu ambaye alitekwa na watu wasiojulikana. Na huyo ambaye bado unazungumza naye hapa ni binti yake ambaye anazidi kutupa maelezo. Vipi je, walikuambia kwamba mtajua mengine asubuhi, na mpaka saa hizi nini taarifa ambayo inaendelea kuhusu mama?
Kwa sasa tumeshawaita kwa sababu wametuachia namba jana. Wakasema hizi namba mjikaze muziite. Ndio kwa sasa asubuhi tumeshanunua vocha tukawaita, badala kuwaita wanasema eti mama kwanza jana wangemuia hapa hapa, kisha yale masasi yalizidi ndio wakafika na mpandisha. Kwa hiyo tutumane $400. Tutumane $400 cash wamfungule mama, ndio habari.
Inasemekana kwamba inahitajika dola 400 ili mama apate kuachiliwa, na dola hizo 400 zinatakiwa kupatikana kwa muda mhafaka. Je, kuna swali ambalo linajulikana na mazingira ya familia hii gisi unaiona hiyo dola 400 hata ikipatikana usalama upo? Na labda kuna kitu mnaweza kuwa mliuza nyumba, mbuzi, kuna uwanja mliuzisha, ndio maana kuna taarifa zilifika kusema kwamba ninyi mna hela hapa nyumbani mpaka majambazi waje kuwavamia.
Hapana, tuliweza uzisha kipande, inakuwa ni muda mrefu tukajenga hii nyumba yetu kwemo na mpaka hivi
Hayo yalikuwa ni mazungumzo ya binti ya mama huyu ambaye alitekwa jana tariki 16. Mpaka sasa hivi inasema kwamba wanahitaji dola 400 ili mama apate kuachiwa huru, na hatujapata uhakika kwamba zile hela zitapatikana au vipi. Kwa kumalizia tu mahojiano na binti yake, acha nimuulize swali la mwisho la kusema kwamba vipi, unaona hizo dola 400 zitapatikana kirahisi ama nini, ugumu utakuwa wapi?
hizo hela kabisa hazitapatikana kirahisi, ni vigumu tu kuzipata.
Na ni kipi unaomba serikali kusaidia wewe?
Serikali inisaidie nifanyie nguvu je mamangu akuye juu kuhusu hizo makuta hazitapatikana kwa sasa kabisa. Yaani serikali tu nifanyie nguvu buke mamangu aweze kupatikana.
Na hapa ndani kwenu mlikuwa mnaishi wangapi?
Tukawa tunaishi mimi na mama na mtoto.
Sasa hivi mama ametolewa, baba hayupo nadhani kama sijakosea, si ndio? Mama ameondolewa, na unaona kwa upande wako maisha yataendekaje? Kama sijakosea, najua mama ndo alikuwa kila kitu hapa nyumbani, si vile? Kwa hiyo kwa upande wako unaona maisha yako au maisha ya hapa nyumbani yatakuwaje?
Maisha ya hapa nyumbani yatakuwa mabovu sana kwa sababu mama ndio anatulea. Mama aende shamba, aende wapi, ni mtu mmoja anatuletea chakula. Hivi kwa sasa yani tunalia, tunalia kabisa kwa sababu maisha itakuwa ni magumu sana.
Huyo ni binti wa mama ambaye alitekwa jana usiku. Bado nipo nyumbani kwa mama ambaye alitekwa, na kama jinsi unavyoona kuna watu hapa nyumbani kwake wamejaa na majonzi na huzuni pia.
Kuna.
Ni mpaka sasa hivi bado wanafikiria ni kipi kitakachoendelea, ni kipi watakachokifanya ili wapate suluhisho kufuatana na matatizo ambayo yaliyojitokeza jana usiku kwa mama huyu. Kama jinsi unavyoona kuna wamama, kuna wababa, kuna wadada, kuna watoto pia. Na ukitizama nyuso zao ni kweli wamechanganyikiwa, hawajui nini cha kufanya. Na wewe kama mtazamaji wa AC Company TV, najua mpaka sasa hivi unashuhudia kila kitu ambacho kinachojiri hapa. Acha nipate nafasi ya kuongea na baba apate kunambia mawili matatu au machache tu kufuatana na hali hii na familia mpaka sasa hivi ipo kwenye hali gani na wamechukua hatua gani. Jambo sana baba.
Jambo sana.
Habari yako kwanza?
Mzuri.
Labda niseme natoa kwanza mkono wa pole kwa kile ambacho kimejitokeza, na ningependa kujua katika familia hii wewe upo kama nani?
Mimi niko baba watoto,
Kwa hiyo unataka kusema kwamba aliyetekwa ni mke wako?
mke wangu mdogo.
Pole sana kwa kilichojitokeza. Unaweza ukataka kutuambia sisi kama watangazaji na watazamaji ambao wanakufuata sasa hivi, ni tukio ambalo lilitokea katika familia yako, na wewe kama baba mpaka saa hizi mke wako ametekwa na haujajua yuko wapi na yuko kwenye mazingira gani. Kipi ambacho unaweza ukatuambia?
Sisi wanatuambia mpaka wanapenda pesa. So waliingia mnyumba, mimi sikukua. Wanaingia mnyumba wanasema, mke wangu anawaambia mkamate mbuzi muniache, na anasema si watumana tukuchukue wewe tukubebe.
Hatujui wanamaanisha nini.
Ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Wanasema kwamba hawawezi wakachukua mali yoyote, walitumwa tu waje kumchukua mke wako. Vipi kwa upande wako, hauna matatizo na mtu yoyote, jirani, rafiki, aidha kazini, shambani?
Sina hata tatizo moja, hata shambani, hata hapa tuko na wajirani tuko nao sawa, lakini sijui ni vitu gani, kama ni rankini gani ndio sijui.
Na kufatana na hizo hela ambazo zimeombwa, wewe kama baba wa familia unaona zitapatikana au nini kifanyike?
Hizo hela sijui kama zitapatikana. Juu wanatuomba dolari 300. Hiyo 300 sasa hatujui tufanya, hatunazo. Sisi tunaangalia sasa tutajipikanisha mawazo hivi kwa mbali. Watu wamoja walikuwa kwa hospitali, waligomboka siku ya 4 na leo na siku ya 5 usiku wanakuwa kumkamata mke.
Mtazamaji wa AC Company TV, huyu ni baba wa familia, anasema kwamba hana ugomvi na mtu, lakini kinachosikitisha na kushangaza ni kusema kwamba walishindwa kuchukua chochote kwa sababu waliambiwa wachukue mbuzi hiki na kile, walikataa na wakasema kwamba lengo lao ni kuja kumchukua mama huyu na wampeleke, na sasa hivi wanahitaji hela kiasi kwamba familia haijajua zile hela zitapatikana vipi, watazitoa wapi. Tuko na wakina mama hapa, nao watapata nafasi ya kuongea kwa sababu wana mama nao kama gisi unawaona, huenda wanaweza wakatoa chochote kama vile mawazo au mchango kufatana na kile ambacho kilijitokeza. Habari yako mama?
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Aisha Paskazia
Aisha Paskazia, huyu mama ambaye alitekwa hapa jana usiku, kwako ni nani?
ni mkubwa wangu.
Pole sana kwa kilichojitokeza, kwa sababu inauma sana. Wewe kama wewe, nini ambacho unaweza kaiambia jamii ambayo inakutizama?
Ewa, mi naomba tu wahusika wa Kongo waangalie gisi ya kutuangalilia hii shida zenye ziko zinapitikana hapa juu ya sie waikaji wa mgini.
Na kipi ambacho unaweza kaomba serikali ifanye kufatana na hichi kitu? Kama jinsi unavyojua Uvira nyumbani sasa hali imebadilika. Hichi kitu kimejitokeza hapa leo, sio kwamba kimeanzia hapa. Unajua watoto siku za nyuma wametekwa, wameuawa, familia nyingi zimetekwa, kama jinsi kilichojitokeza kwenu, serikali ifanye nini?
Ewa, serikali sie tunaomba kabisa waangalie gisi wanaweza tia ulinzi wa kutulinzi juu ya hao maadui wenyewe wanakuja kututeka.
Ni baada ya kuzungumza na familia ambayo ya mama yule ambaye alitekwa jana usiku tarehe 16 kwa kuamkia jana kwenye kata la Kavimvira, ndipo tulipata nafasi pia ya kuongea na kiongozi wa vijana wa kata la Kavimvira. Atapata nafasi ya kutueleza mengi au mafupi tu kufuatana na kile ambacho kilijitokeza jana mpaka saa hizi, nini kinachoendelea na wao kama wao nini ambacho wanapanga ukifanya. Habari yako na kwa majina unaitwa nani?
Mimi ni Kiza Tiniko, niko kiongozi wa vijana Mkatala Kavimvira.
Wewe kama kiongozi, jana tariki 16 kumetokea tukio na mama ametekwa nyara na vitu na mama yule alipelekwa. Mpaka sasa hivi familia haijajua mama yuko wapi na watafanya nini. Wewe kama mmoja kiongozi wa vijana wa kata la Kavimvira, sehemu ambapo palitokea tukio, nini ambayo una cha kuongea?
Ndiyo, unajua ilikuwa ni hapo jana mida ya saa 12 na dakika 58 ni hapo tumesikia milio ya masasi nalia, na wakati tumesikia milio ya masasi na hapo tukaita wakuu viongozi ambao wanahusika na mambo ya usalama, na bahati nzuri Colonel Kankule ambaye anahusika ni colonel wa FARDC ambao anakamata vile yetu ya Uvira, ni yeye ametuma wa askari jeshi, na sisi kama vijana tukashirikiana na askari jeshi na tukakuja kwenye fasi ambapo wamebeba huyo mama Sifa Neema, na wakati tumefika ndani ya nyumba tumekutana kabisa tayari wamekwenda na wamebeba pano solaire, wamebeba battery kubwa ambayo imekuwa inawasha mataa na telefoni ya mkononi tayari, aiza simu ya mkononi nayo wakaibeba. Na hiyo hali kabisa haikufurahisha wanadamu, aiza sisi kama vijana, kwa kuwa ni ya mshangao zaidi kuona wahalifu wakuje na wabebe watu juu ya kupenda pesa, aiza kupenda kuina mbio. Na sio tu mama mmoja, wametoka hapa na wakajielekeza kwenye Avenue de la Paroisse. Juu hii avenue wamebeba Sifa Neema ni avenue Rugenge Nord, na wakaenda ndani ya Avenue de la Paroisse na wakabeba mwingine mama wanaitwa kwa jina la Mapendo, na huyo mama wamembeba kwa kuwa wamesema walikuwa wanatafuta mkubwa wake, na huyo mkubwa wake alikuwa kwa jirani, na hawakupenda waende vide, wakamrekipera ule mdogo wake, na huyo mdogo wake tayari yuko mikononi mwa wahalifu hapo nafasi isiyojulikana.
Unajua kiongozi, kuna kitu ambacho kinashangaza na kinatisha zaidi kwenye mji wa Uvira, naweza nikasema hata kwa nchi yetu ya Kongo. Sehemu yoyote ambayo panatokea tukio kama hili, unakuja kujikuta wale wahalifu waliacha na namba ya simu. Alafu mbaya zaidi, na zile namba ukizipigia wanazipokea na zinaongea kabisa, yani ni namba zipo on.
Ninyi kama serikali, wewe kama viongozi, mnachukuliaje hili swala?
Ndugu mtangazaji, swali nzuri sana kwa kuwa kila mara tunalalamika sana juu ya hiyo swali. Mhalifu anakuja kunyakua mtu, anabeba mtu porini. Naona anajiamini. Anajiamini hata kudharau gouvernement congolais alors que tuko na armée neko kabambi na polisi kabambi. Hilo hali kabisa inatutia hoga sana. Sisi wale wahalifu hawawezi kudharau gouvernement yetu ya Kongo, hapana. Ila ni kuomba tu gouvernement aiza autorité yetu ya Kongo waangalie namna gani wadémanteler ile maréseaux ya watu wako wanafanya ile mambo ya ugaidi, kwa kuwa magroupe armés ziko nyingi na wale baadhi yao ndio wako wanaendelea kuyumbisha usalama hapa, hata na watoto wa hapa nyumbani wanachangia nao kwa kuleta wajambazi juu ya kuteka nyara watu kwa kuwina mbio. Na ile ingine kwa kuongezea pale, tuna ma maison de télécommunication, ma Vodacom, Airtel na Orange ziko hapa Uvira. Kwa nini hawatusaidii, aiza saidii gouvernement congolais kwa kutafuta amani na usalama ndani ya jiji la Uvira? Ile ni jambo la tunakuwa tunasoulève kila siku. Burundi nchi jirani hapa, ukishafanya bêtise ya kuacha namba yako ya simu, unaita, wanapasha kucontrôler aiza kusurveiller ile appel. Lakini sisi hapa huko ukibeba ile namba ambayo imeachiwa na mgaidi aiza mhalifu, wanakuambia mpaka Kinshasa ndio itadécider. Kwa nini sasa tulijienregistrer walituambia wakongomani wote waende kujiorozesha kwenye mamaisons yao ya télécommunication? Ile ni jambo kabisa nashangaza watu, watusaidie. Gouvernement ijiimpose, iangalie namna gani inaweza ile mamaisons de télécommunication inaweza kusaidia government ya Kongo kwa kujua mhalifu kwenye hipo, kwa kujua wanani wenye wako wanafanya hii mambo. Kwa kuwa leo hii wameishaita ile namba ambayo wameacha, wameita, wanaanza lomba dala 400. Sasa ile dala 400 watatoa wapi? Ule mama ni mtu mwenye anaenda kulimiana juu apate chakula, ana charge ya watoto, lakini wanamlomba dala 400. Ile dala 400 kule kushamba wakimulima, wakienda kulima par jour ni franga 3,000 ya makongomani ndio wanapana kwa siku. Sasa ile franga 400 ya dolari itatoka wapi? Na ni hiyo tunaomba wakuu viongozi na sisi kama wa vijana tuambatane bega kwa bega na gouvernement juu ya kujiimposer kwa ile maison de télécommunication, juu ya kuangalia namna gani wanaweza kusaidia kwa kusécuriser nchi. Juu numéro ziko pale na wanajua kila mtu na numéro yake, na zile pesa wamesema watazitumia kwa ile namba. Kwa nini sasa?
Huyu alikuwa ni kiongozi wa vijana wa kata la Kavimvira, Kiza Tiniko, ambaye amepata nafasi ya kujieleza zaidi. Anasema kwamba usalama kusema upatikane kwenye mji wetu wa Uvira inabidi tushirikiane, wakuu viongozi, vijana pia tuache ugaidi na watu tofauti tubidi kuungana. Kwa hiyo acha tu niseme kwamba hapa ndipo tumefikia mwisho kwa siku ya leo. Ulikuwa na Mila Blonde Divine Mariana kwenye kamera anaongozwa na Abema Charles. Natoa shukrani zangu za dhati kwa watu wote ambao wanaendelea kutizama AC Company TV na wote ambao wanazidi kutusapoti ili tuzidi kuzidi kuonekana hapa na pale siku kwa siku. Shukrani.